Yes, I hope you good kokote ambapo unanitazama na kunisikiliza kupitia Bona TV. Karibu tena kwenye Bona Story on the MRC right now. Ni Vida Mswazi, Vida Mswahili. Bwana story story story. Sasa kuna baadhi ya wasanii waga wanapendaga kutoa zile lugha chafu ama lugha za matusi kwa mashabiki zao. Na hii tuliona pia kwa Baraka Da Prince, alikuwa nayo huu mchezo ama hii tabia. Gigy Money pia alikuwa na hizi tabia za kuwajibu mashabiki vibaya ama kutoa lugha chafu kwa mashabiki zake na viskaa hizo. Lakini kama wamejirekebisha fulani hivi sasa hivi, unajua hizo. Lakini sasa hii issue bwana imeweza kumkumba ndugu yetu bwana HEMEDY PHD, Papi Nation, Lorenzo mwenyewe, au sio bwana? Aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna posti aliposti Hemedi na akaandika Lorenzo. Sasa kwenye hiyo posti kuna shabiki akaenda kwenye upande wa comment pale akatiririka mambo yake. Huyu shabiki alisema hivi, wewe ndo msanii ambaye hujafikisha followers milioni 1, yani kibongobongo. Huyu ni shabiki sasa. Baada ya Hemedi kuposti posti yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki wakawa wanajitokeza, kila mtu alicomment vile anavyojua. Wengine walimsifia Hemedi, wengine walimwambia ni aache kuvaa hereni na vitu kama hizo kwa sababu haipendezi kwa mtoto wa Kiislamu. Sasa hao wote Hemedi aliwajibu vizuri kabisa. Baada ya huyu shabiki kujitokeza na kuandika hii comment kwamba wewe ndo msanii ambaye hujafikisha followers milioni 1, bwana Lorenzo mwenyewe Papi, HEMEDY PHD akaona why ushabiki aniseme kama hivi. Sasa Hemedi alimjibu hivi ushabiki baada ya kutoa hiyo comment. Hemedi alisema hata time sina, najulikana kuliko Instagram yenyewe. Kapime corona, afu mwisho wa siku akamalizia na lugha chafu ambayo lugha ya matusi. Nikitaja hapa TCRA hawa hapa mlangoni, Mswahili nachukuliwa, napigwa kwenye dustbin, alafu mambo mengine yatakuwa hayaendi, utashinda kupata hadi mabona story every day every time, you know what I'm saying? Sasa nikaamua Mswahili, nikaona why HEMEDY PHD amjibu msanii ama shabiki kwa lugha chafu kama hii. Nikaona Hemedi, mbona kama umepanic hivi mwanangu papi? Mbona kama umepanic baada ya shabiki kukuambia kwamba umeshindwa kufikisha followers milioni 1? Nikaamua nimtafute mwanangu kwa njia ya simu, lakini cha kushangaza sasa, Hemedi ameshindwa kunipokelea simu yangu mwanangu. I don't know, labda mshikaji alikuwa sehemu ambayo si nzuri, labda ameogopa kupokea simu kwa kile ambacho ameweza kukifanya. I don't know, au sio bwana? Ile nitaendelea kumtafuta bwana HEMEDY PHD atujuze ni kwa sababu gani ambayo au ni kitu gani, au je alipokuwa anajibu hii comment alikuwa kwenye mood gani? Unajua hizo, sometimes mtu anaweza kaa kwenye bad mood alafu inakuja comment ambayo nayo inazidi kumuongezea majonzi ama hasira. So hili ilikuwa ni bonus story ambayo nilikuletea today. Nilikuwa naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili. Unaweza kunicheck kwenye Instagram yangu inajulikana kama Vida Mswahili. Lakini pia usiache kusubscribe kule YouTube kuzipata taarifa mingi zaidi. Lakini share za nguvu kwa wale ambao tayari umesha subscribe, usiache kushare, kulike na kucomment pia. Hii ilikuwa ni bonus story on the MRC. Naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili. I got you.